Orodha ya walioshindwa kulipa madeni yaani CRB na kuwezesha kupata nafasi nyingine kupata mikopo. Ni usemi wake Rais William Ruto ambaye hii leo alipokuwa akizungumza hatua ya kupunguza gharama ya mikopo ya kidijitali baada ya kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ikishirikiana na benki za KCB na ile ya NCBA kupunguza gharama ya mkopo wa Fuliza.
Ni hafla iliyohudhuriwa na Rais William Ruto, hafla ambayo kauli kuu ni kuangazia mikopo ya simu za rununu ambayo inategemewa na wengi. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ikishirikiana na benki za KCB imeamua kupunguza gharama ya mkopo wa Fuliza kwa asilimia 50 ya kila siku.
Beginning 1st of October, together with our partners NCBA and KCB, we are further building on our Fuliza partnership to empower more Kenyans with even more affordable access to credit. All customers will enjoy Fuliza free of the daily maintenance fee for transactions below 1,000 and below 3 days. So for the first 3 days, they won't have to pay any daily maintenance fee, which they pay today.
Rais William Ruto amepongeza mpango huu akisema kuwa Wakenya karibu milioni 5 wataondolewa kwenye orodha ya wameukiuka kulipa mkopo ya kidijitali CRB, akisema kuwa mikopo inafaa kuwa ya bei nafuu na ya kufikia.
And because you are listening, today you have made a very positive statement on matters Fuliza. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important.
Ruto amesema kuwa mpango huu utasaidia kushusha gharama ya juu ya maisha. Aidha, akisema kuwa Wakenya wanastahili kuwa na desturi ya uwekezaji.
Is to work with you in the private sector to develop a product where Shiko, a mama mboga in Ruaka, and a boda boda person can also have access to credit at single digit rate. And I am willing to work with you in a public-private arrangement so that we can mitigate some of the risks that come with lending to that category of Kenyans.
Kuanzia mwezi Novemba, wote waliokuwa kwenye orodha ya CRB watapata nafasi ya kupata mikopo, kwani sasa serikali inafanya kazi kuhakikisha hakuna anayefungiwa. Edwin John Mokora, LookUpTV.
Na